Yes, moja kati ya masuala yanayozungumzwa sana na yanayojadiliwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni pamoja na ili suala la watu wengi kudhani na kusema kuwa Diamond Platnumz sasa ameshachuja na ameshakuwa msanii wa kawaida. Diamond Platnumz hana jipya kwenye game. Diamond Platnumz hana kitu kipya cha kuwaaminisha mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kuwa yeye ndiye msanii namba moja hapa Tanzania. Of course watu wengi wanaamini kuwa kwa sasa Harmonize ndo msanii namba moja na wala si Diamond Platnumz. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba Diamond Platnumz ameshapoteza mvuto kwa mashabiki na Diamond Platnumz amebaki jina. Diamond Platnumz imebaki historia yeye kuwa msanii mwenye ushawishi mkubwa na msanii namba moja hapa Tanzania. Of course Harmonize ni kijana wake, lakini kwa kweli ni kitu kinachotia aibu kwa kijana wako uliyemfundisha kazi na uliyemkuza na uliyefanya kila namna ili yeye ainuke siku moja akushinde. Ni aibu iliyoje hiyo. Of course Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana katika game la muziki wa Bongo Flava, lakini kwa sasa imekuwa historia. Ni baada ya watu wengi kupoteza matumaini na Diamond Platnumz, ni baada ya watu wengi kuhisi kama Diamond Platnumz kwa muda huu hana kitu kipya. Diamond Platnumz ameishiwa na ameishiwa ideas, na Diamond Platnumz ameanza kuchuja na ameanza kuzieka kwenye game na ameanza kupoteza ushawishi mkubwa alikuwa akiwa nao kwa mashabiki zake. Hii inatokana na namna ambavyo kwa muda huu upepo mkali na upepo mzuri uko kwa Harmonize, na Harmonize anapambana kila kukicha ili aweze kufikisha muziki wake katika mahala pazuri ambako yeye amepatarajia. Na hii ni kweli kutokana na jinsi ambavyo Harmonize anafanya collaborations kubwa na zenye tija na anatoa ngoma ambazo zinafika katika level za kimataifa bila kuwa na tatizo lolote. Na Diamond Platnumz mwenyewe mara nyingi akifunguka na kusema kuwa hapa Tanzania yeye ndio msanii namba moja na hakuna msanii mwingine anayemshinda. Hapa Tanzania yeye ndio anaongoza na East Africa nzima yeye ndio msanii namba moja. Lakini ukweli ni kwamba wapo wasanii wengine kama Harmonize ambao kwa sasa hivi ndio wana ushawishi mkubwa katika muziki wa Bongo Flava na katika muziki wa East Africa nzima. Hata ukizungumzia wasanii wakali au wasanii wenye ushawishi mkubwa kwa ukanda huu wa East Africa kwa sasa hivi lazima utamtaja Harmonize, lakini ukifika kwa Diamond Platnumz kidogo utapata ukakasi. Sawa, ana ushawishi mkubwa lakini sio kama ule aliokuwa nao zamani. Nieleweke hapa, ana ushawishi mkubwa na ana mashabiki wengi zaidi na anakubalika zaidi, lakini si kama alivyokuwa akikubalika katika kipindi fulani cha nyuma kilichopita. Diamond Platnumz kwa muda huu anafanya muziki wa kawaida sana, na Diamond Platnumz kwa muda huu anafanya local music, yani ni muziki ambao utatrend hapa Tanzania, lakini kwenye anga za kimataifa utaonekana tu ni muziki wa kimataifa. Nieleweke hapa, Diamond Platnumz kwa wataalamu wa muziki wanaelewa kwamba Diamond Platnumz kwa muda huu anafanya local music, maana yake ni muziki ambao utapata tu kujulikana hapa ndani ya Tanzania na utakubalika hapa ndani ya Tanzania, lakini hauwezi ukavuka boda zaidi ukaenda mbali na ukavuka mipaka ya nje ya bara la Afrika, kutokana na namna ambavyo uandishi wake umekuwa wa kawaida sana, na hasa suala la lugha. Alikuwa muziki wa kimataifa unahitaji uchanganye kidogo lugha inayoeleweka kwa wenzetu, hasa lugha ya Kiingereza na basi uweke na lugha ya Kiswahili. Huu ndo muziki ambao kwa sasa hivi unakubalika zaidi. Lakini Diamond Platnumz ameonekana kuwa msanii ambaye ameendelea kuimba nyimbo zile za kawaida, zile ambazo zinapendwa sana hapa Tanzania, lakini nje ya nchi zinaonekana kuwa za kawaida. Na hili ni swala la uandishi tu, na ndio Mwamba anapofeli. Na Mwamba kuna wakati alivuma sana, lakini ni pale tu ambapo alikuwa amegundua njia ya kutoboa katika game la kimataifa, lakini akalitendea jambo hilo kwa kila Namna ili aweze kulifanikisha na alifanikiwa kulifanikisha, lakini hapa katikati jamaa alianguka na akatetereka kidogo, na hii pengine ni namna ambavyo amebadilisha namna ya uandishi na namna ya kuweza kuandika yale maneno au mashairi yale ambayo yanapendwa sana na wataalam ama mashabiki wa muziki katika masuala mazima ya industry ya muziki. Kwa sasa hivi inaonekana kama upepo uko kwa Harmonize. Harmonize ni kama anakubalika zaidi nje ya Tanzania kuliko watu wanavyodhani. Diamond Platnumz kwa sasa hivi hasemwi sana katika anga za kimataifa, hata katika listi ya makamu wa rais wa Marekani hakuwepo huyu jamaa. Ni kutokana na namna ambavyo Harmonize aliimba ile Single Again kwa kutumia lugha inayoeleweka kwa watu ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili. Of course, mtazamaji wa Bongo News, nikukumbushe kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Nikuhakikishie kukupatia zile updates ambazo ni za moto moto na tunakupatia pindi tu zinapotoka hapa hapa Bongo News. Usisahau kusubscribe, basi nikusihi tafadhali bonyeza hayo maandishi mekundu ya hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na baada ya hapo bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media. Let me sign out.